Taarifa kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki hapa mkoani Arusha. Leo hii mahakama imeweza kusikiliza kesi ya mauaji namba 11 ya mwaka 2022 inayowakabili wananchi wa tarafa ya Loliondo wapatao 24. Leo hii upande wa utetezi wameweza kuwasilisha hoja zao kwa mahakama kuweza kuhimiza upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi kwa wakati, ikizingatiwa kwamba zaidi ya nusu ya watuhumiwa ni viongozi kutoka katika tarafa hiyo na ambao ni madiwani. Kwa hiyo wao kuweza kuwekwa ndani kwa muda mrefu kumeweza kunapelekea kuzuiwa ama kudidimiza hatua za kimaendeleo katika maeneo ambayo wanakuwa wanayasimamia. Hoja ya pili ni kwamba wananchi wa tarafa ya Loliondo wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kuja kufuatilia na kutaka kufahamu hatma ya viongozi wao. Jambo hilo ambalo limetajwa kwamba linazuia shughuli za kimaendeleo kuendelea, lakini pia limekuwa likigharimu muda pamoja na fedha vile vile, imeweza kuelezwa pale. Lakini pia hoja nyingine ambayo imeweza kuelezwa na upande wa utetezi ni kwamba miongoni mwa watuhumiwa ndani yake kuna mama ambaye ametoka kujifungua muda si mrefu mtoto mchanga kwa njia ya operation, kwa hiyo bado anahitaji kuwa katika uangalizi maalum. Lakini pia moja ya watuhumiwa pia yeye ana mguu wenye chuma, kwa hiyo muda wake kubadilisha chuma tayari umeshafika, lakini bado hajaweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kwenda kubadilisha mguu wake. Lakini pia miongoni mwa watuhumiwa vile vile anaugua maradhi ya kisukari na pia bado anahitaji huduma ama uangalizi maalum. Hayo yote yalikuwa ni moja kati ya hoja za upande wa utetezi, na kwa upande wa jamhuri kupitia wakili wake Upendo Shenkono ameweza kusisitiza kwamba atazidi kuweza kuliwasilisha hoja hiyo upande wa uongozi wake ili kuweza kuharakisha upelelezi kukamilika kwa wakati, na mpaka tarehe itakapokuja kutajwa tena basi watakuja kuwasilisha hatua za kufikiwa katika upande wa upelelezi wa kesi hiyo. Hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hii Herieth Mhenga, yeye ametoa msisitizo kwa upande wa jamhuri kuharakisha kukamilika kwa upelelezi ili kuweza kutoa haki kwa watuhumiwa kwa wakati, na yale yote ambayo yaliweza kuelezwa ikiwemo baadhi ya watuhumiwa kuwa wagonjwa basi waweze kutekelezwa kwa kufuata utaratibu. Kesi hii imeweza kusogezwa mbele tena na kutajwa ili kuja kutajwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Mimi ni Msagati Julius. Hii ni Nguruka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu.